Tuondoke. Tunaamka saa hizi mwanangu. Sisi watoto washafika hapo nje pale, tunakusubiria tu wewe. Jiandae basi chapo na nikuta hapa nje na mimi. Uachie. Dogo ndo anakuja. Alikuwa amelala eti.
Sawa. Ndugu zangu, nadhani mmemsikiliza director. Anasema kwamba Ibra anakuja, alikuwa amejisahau amelala. Tuendeleeni kumsubiri.
Mimi nilisema, nilijua tu. Yaani jamaa toka muda ule tunamsubiri hapa mpaka saa hivi. Angalia sasa taarifa hizi anazoleta naye huyu. Angalia. Mwenyekiti naye kwa kutetea. Mimi nilijua yule jamaa unampendelea sana yule jamaa. Mnampendelea mno mwenyekiti. Kwa nini mnampendelea hivyo? Sasa hivi ametuweka weka tu hapa. I say nauma. Ila basi tu.
Jamani, tuondokeni, muda ndio huu.
Jamani, subirieni kwanza. Naombeni mnisikilize kwa umakini. Jamani, mimi nilikuwa naomba hii safari ya kwenda location tuiahirishe.
Msikilizeni kwanza. Mnajua na sababu gani mpaka kusema hivyo? Si mnamsikiliza kwanza mtu.
Kumsikia tunamsikiliza, lakini tumepoteza gharama nyingi na tumepoteza muda mwingi kweli kutengeneza hili jambo. Sasa kwa ajili gani tena tusiende kushuti? Mnazingua bwana, mnazingua kikweli.
Kweli Kisingeli unachokisema. Na mimi nilijua tu. Sasa ukiangalia mimi nimetumia gharama nyingi sana kutoka Semuru hadi mpaka hapa. Afu from nowhere mtu anakuja tu kirahisi rahisi eti kwamba tuahirishe safari kweli?
Subirieni kwanza, subirieni kwanza. Ibra, kwani una shida gani?
Ongea ili mtu aelewe.
Jamani, ndoto niliyoota ni mbaya sana. Yaani nimeota wote sisi hapa tunakufa.
Hizo ndugu yangu unaweza kuwa unavuta bangi wewe, sio bure.
Jamani, sio masiara na wala si watanii. Wala mimi sivuti bangi jamani. Nimeota jamani, wote huko tunakuelekea hakuna hata huyu atakayebakia. Wote tunakufa. Hivyo mimi najua mimi ni mhusika mkuu sawa, lakini kwa hili ningeomba jamani tuahirishe, kwa sababu siwezi kukubali nikiona ndugu zangu tuenda kwenye majanga. Naombeni jamani.
Ibra, mimi ni rafiki yako mwanangu. Lakini utanitaka mimi niungane na wale. Unatuambia tu msiende kule mtakufa. Sasa yani tunakuaminije sisi mwanangu? Alafu tumepania, tumeshawekeza hela nyingi. Alafu unasema msiende kule mtakufa, yani from nowhere tutakufa. Tutakuaminije sisi Ibra? Unafikiri unakuaminije hapa?
Jamani, na kama hamniamini mimi kwenye ile ndoto niliyoota, ile ndoto niliyoiota kuna kitu nimepewa.
Kitu gani hicho? Sasa Ibra, kweli hichi ndio cha kusema ndio sisi kwenda kwenye location? Sisi kinalia tu hichi. Jamani. Ibra, na mimi siendi.
Bwana mpaka wewe tena.
Mezidi mambo yenu bwana, nanyi ni ya kitoto sana. Yaani kadude kama hako hapo tu ndo shida. Hebu kalete hapa kwanza nikavunje vunje hapo.
Jamani, nyie nendeni, mimi siendi. Siendi.
Wewe wapi tena Ngosha?
Ah, mimi siendi.
Wewe wapi wewe? Ngosha vipi wewe?
Divani, kwani kuna nini? Mbona mmetuweka njia panda? Tuelezeni tujue.
Jamani, hata mimi napenda kwenda kushuti, lakini kwa kile ambacho nimekiona, nimekatwa shingo, nimekatwa shingo. Yaani ni kweli tumepoteza gharama zetu, lakini gharama si za muhimu kama uhai wetu ulivyo wa muhimu. Tutashuti movie zingine. Mwenyekiti, unasemaje? Mimi siwezi kwenda kule.
Ndugu zangu, nadhani mmeona yanayojitokeza hapa, wenzetu wanavyozungumza, wengine wameshakucha kuondoka. Kwa hapa tukutane tu mazoezi, mambo mengine yatafuata. Movie ziko nyingi sana, tutaangalia hata movie nyingine.